Swagger Hits Records. DJ Temple.
I live in the state, I got the blood of the state, spirit of the state, and philosophy of the state. I got PhD from the state college. At the corner of the state, that's how I got my state knowledge. Knowledge and I surrender, that's my rule number one. If I never go harder, I never ever win. 'Cause the life with the war, for the ground with the hook. 'Cause the life with the court, for the ground with the hook. And I never give it up, in the hustle never cheat. Hustle harder till we get, no matter when it was to see. You know from the hook, that's how you don't know my struggle. I be there to the hood, till the nigga I go.
When the temperature hits to go hot like fire. Happy birthday to we. Miaka mingi imepita now. Miaka mingi imepita now. When the swagger hits records we hot like fire. Happy birthday to we. Miaka mingi imepita now. Miaka mingi imepita now.
Hata mama aliniunga mkono kusikia niko Temperature Hits. Nawe tazama ni chama kipi bora chenye matendo ya huruma. Temperature Hits ni chama cha wenye nia. Temperature Hits ni chama cha wenye nia.
Sisi 2012 mpaka leo tunamshukuru Mola.
Day after day temperature inazidi kuwa bora.
Tunasangalusi mzuka boya tunamtia bakola.
Kimandiko bongo pana kama uwanja wa Samora.
Temperature hits ni mpeleko menibeba tangu mwana.
Imenifunza nilete mabadiliko kwenye rika la vijana.
Wanajiuliza ladha hizi watapata wapi?
Wana hits tuna ladha tamu zaidi ya pipi.
Yeah, all the better with the better swas no comment my nigga.
Haha, Fred Azoji, where you are niggas? Ha, haters stay far.
Kitambo tuna haso na haso imetusogeza, uwezo haupimi kwa macho na macho atatupoteza. Je kwa shari uje kwa bato, mikito itakukimbiza. Temperature usafiri imepanda bila nauli, maisha safari safiri kwa nia nzuri. Mjeshi toka kitambo, wagambo walikimbia, nimetawala kila jimbo, vijimambo vimeenea hadi Donga. Snitch haunisikii bado nyoyo na wakonga, hata fake MC kushoto THE kulia Flela G.
Kwa majina naitwa Samir Isdori, jina la kisanii wananiita Flozi wa Kazi. Katika siku hii tarehe 21 tukiwa kama THE tunaadhimisha siku ya matendo ya huruma na tunaadhimisha miaka yetu 10 ya kuanzishwa chama chetu. Na katika siku ya leo tumetembelea Makambako katika kituo cha watoto yatima. Tunawaalika pia, sio kwa ajili ya wanachama, pia kwa ajili ya wadau, mtu yoyote ukiguswa kushiriki kuungana nasi katika jambo hili. Kwa mwaka ukifanya mara moja sio mbaya, katika kipato chako cha mwaka mzima hii ni kama sadaka. Sadaka haina kipimo, haina kiwango. Kwa hiyo tunawaalika sana pia kwa wote watakaoguswa.
Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, mambo vipi Africa na worldwide. Mimi naitwa Stino Tizi Mnyalo mmoja roho safi. Beyond the camera naitwa Kalole. Bwana karibu sana. Leo ni siku ya Hits21, tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Hii ni siku maalum sana kwa sisi Hits21, ni siku ambayo tunafanya matendo ya huruma. Ni siku ambayo kwa mwaka huu tunaadhimisha miaka 10 ya Hits21. Na siku ya leo tumeamua kutembelea kituo cha watoto yatima kilichopo Makambako. Niko hapa kwa ajili ya kuhojiana na watu mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wamejitokeza siku ya leo kwa ajili ya kuwatembelea hawa watoto yatima. Siko peke yangu, nitakuwa na MC mwenzangu pia anaitwa BK. Oh yeah, ungana nami.
Januari 21, 2021, siku ya Alhamisi, na hapa nipo katika viunga vya Mtwango, mkoa wa Njombe, ndani ya mji wa Makambako. Ni miaka 10 ya Temperature Hits. Tumetimiza miaka 10, hivyo siku ya leo tumekuja katika mkoa huu kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zetu yatima, na hapa tupo katika kituo cha Tumaini. Tunakukaribisha sana wewe mtazamaji kwa ajili ya kwenda kujionea mambo ambayo tumeyafanya tukiwa huko. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Hits21, lakini pia usisahau kufuatilia kila tukio ambalo tumelitupia. Cha kufanya, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili kupata taarifa wakati tunakuwa tuna update kazi zetu. Kumbuka mimi naitwa Baraka, jina la serikali, lakini wengine wananiita BK, na behind the camera wanamuita Kalole.
Kitu cha kwanza nilipopata taarifa tu ya kwamba tunakwenda kuwatembelea watoto yatima, mimi binafsi, mimi mdogo wangu amelelewa kwenye kituo kama hiki since anaanza darasa la kwanza mpaka saizi yuko chuo kikuu. Kwa hiyo Na nafasi kubwa ya kutoa shukrani, na najua pia mazingira ambayo mdogo wangu aliishi. Kwa hiyo najua pia mazingira ambayo watoto wanaishi, wanahitaji faraja, wanahitaji furaha, wanahitaji uwepo wetu sisi kuliko hata pesa ambazo watu wengi huwa wanafikiria.
Sasa unawaambiaje labda ambao hawajapata nafasi ya kusikia hichi kitu?
Okay, mimi nachopenda kuambia kwamba giving back sio show off, sio sehemu ya kujionyesha kwamba watu wana pesa zaidi, sio sehemu ya kujionyesha kwamba watu wana mali zaidi. Unajua nini? Kutoa ni sadaka. Sadaka hii sio lazima Mungu akupe pesa, Mungu akupe mali. Unajua hata uhai ambao umepewa siku ya leo wewe una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna watu time hii hapa mimi na wewe tunaongea wamepata ajali, kuna watu time hii mimi naongea na wewe wapo hospitali wanaumwa, kuna watu wameshindwa kuamka hata siku ya leo wamefariki. Kwa hiyo kama wewe upo hai, una afya njema, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sasa kwenye kumshukuru Mungu, sadaka sio lazima ukatoe kanisani. Kidogo kile ambacho nakipata, unakigawasha kidogo, unagawana na wenzako ambao wana uhitaji wa hicho kitu.
Bwana, mimi naitwa DJ Nevi. Majina yangu kamili naitwa Nevian. Kwa hiyo nimefika press kama hizi hapa. Unajua kabisa kuna mambo mengi ambayo kwenye maisha yetu tunakutana nayo. Nina hamu na shauku ya kuonesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ananijalia, uzima, afya na vitu vingine vingi, na ndio maana nimefika sehemu kama hii, kwa sababu najua kabisa sisi kama binadamu tunatakiwa kuonyesha mioyo yetu, hata kama tuna shida, wapo wenye shida zaidi. Yeah.
Kitu gani kimekusukuma hasa mpaka ukaungana na sisi kwenye safari hii?
Kipekee ni washukuru Hits Day, matendo ya huruma, ambao wameliona hili kwa namna moja au nyingine, wamegundua kama inatakiwa tuonyeshe nia ya dhati kutoka mioyoni mwetu, kwa kidogo tunachokipata tushiriki na wadogo zetu, ndugu zetu ambao ni yatima na wana shida tofauti na sisi, wana shida zaidi ya sisi ambao tuna shida, lakini wapo wenye shida zaidi. Nafikiri mwenyewe unaweza kujionea, wapo wadogo zetu ambao ni wadogo sana, hawana baba, hawana mama. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tuna hata mzazi mmoja, lakini wapo wengine walifika hapa wafahamiki majina na sura. Kwa hiyo lazima tufike sehemu kama hizi kuhakikisha kwamba tunaendelea kudumisha namna moja na nyingine ya kujitolea. Kwa hiyo tunawashukuru sana Hits Day, matendo ya huruma, tunawashukuru sana sana.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo imekuwa leo siku ya Hits21, ambapo vijana kutoka Mafinga wameungana na kuja kuwatembelea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto ambao hawana wazazi. Na hivi ndivyo ilivyo, tumeamua kucheza nao kuhakikisha tunawapa furaha, tunawapa faraja, kwa sababu wana kila sababu ya kuhitaji hivyo vitu, kuondolea upweke na hivyo. Hivi ndivyo unavyoona na hivi ndivyo tunavyoendelea hapa. Michezo kama hivyo unavyoiona, yote ni kuhakikisha watoto wanafurahi.
Naitwa Sister Margaret Moyo, ni mlezi wa kituo hiki.
Okay. Hebu tupe historia fupi, kituo hiki kilianzishwa mwaka gani na kilianza na watoto wangapi?
Kituo hiki kilianza mwaka 2000, tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2002. Kilianza na watoto 85.
Okay, na kituo hiki kipo chini ya usimamizi wa watu gani?
Kipo chini ya usimamizi wa masista wa Mtakatifu Vincent wa Paulo kutoka Mbinga.
Mpaka sasa hivi idadi ya watoto ambao mnawalea hapa,
Sasa hivi tuna watoto 56. Waliopo hapa ni 30, wanaosoma 32. 16 shule ya msingi, 16 sekondari. Sekondari huwa wanaenda shuleni, isipokuwa mahitaji wanachukua hapa, ila wanakuwa chini ya uangalizi wa ndugu zao.
ipi ni changamoto kubwa katika kituo hiki?
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo mpaka sasa ni uwazi wa eneo. Hatuna fensi. Kitu kingine ni hatuna uhusiano mzuri na ndugu wa hao watoto. Mara nyingi inapotokea tatizo tunapowaita kidogo inakuwa wagumu kuja kusudi tuongee nao. Vitu vingine ni mahitaji kama sukari, mafuta, wakati mwingine tunapata shida kidogo kuyapata.
Haya, hebu tuambie kituo kinapatikana wapi?
Kituo kinapatikana katika kijiji cha Ilunda, isipokuwa kituo chenyewe kinaitwa Tumaini.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako. Leo mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa Reina.
Kipi kimekupa msukumo wa kuja siku ya leo?
Kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mtoto yatima.
Na nimelelewa na watu baki, afu pia naelewa maisha ambayo tumepitia. Kama mimi nililelewa na watu, basi na mimi pia nahitaji kulipa fadhila ambazo nishatendewa na watu wengine pia. Ingawa sijakaa sehemu kama hizi, lakini nimejisikia faraja ninapokuta watoto wanalelewa vizuri kwenye mazingira kama haya.
Okay, unawaambia nini watu ambao hawajawahi kufanya kitu kama hiki?
Nawashauri kwa sababu sadaka sio lazima ukatoe kanisani. Kuna wakati mwingine tunaweza tukatoa kanisani na tusibarikiwe, lakini ukafika ukawasaidia watoto kama hawa ambao wana uhitaji, utapata baraka zaidi. Wasisite kufika sehemu kama hizi, sidhani kama wanazuiliwa, wanaruhusiwa. Kwa unapojitoa angalau kwa mwaka mara moja kuwasaidia watoto kama hawa, sio lazima uje kwenye kituo kama hiki, lakini unaweza kaenda sehemu tofauti kwenye watu wanaoishi mazingira magumu, inakuwa ni vizuri zaidi.
Okay, nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Thank you. Je, watu ambao wanachukulia kujitolea au kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada ni kama show off au kujionyesha kama una uwezo?
Hili ni jambo ni sawa na kanisa, au sio wanavyosema naenda sana kanisani, afu kumbe wewe ni mchawi, nyumbani unafuga matunguli. Ni si kweli, unatoa msaada afu baadaye unageuza ni kivuli cha kumsema mwenzio, so good, au sio? Ina maana hichi kitu ni kutoa kwa moyo, yaani unafanya kitu ambacho kinagusa moyo wako kwamba nafanya hichi kitu kwa sababu gani, au sio? Sababu mimi nafanya hichi kitu sababu nimeshalala sana na njaa, kwa hiyo najua kuna wanangu kibao ambao wanalala na njaa kama mimi, au sio? Vile ninavyopata buku najua kuna mwanangu hana hata 100. Kwa hiyo maana kama ile buku mimi na buku naweza nikaligawa, mwanangu akachukua jelo na mimi nikachukua jelo nikaishi basi zigidi. Sawa.
Okay, thanks man for your time. Bless up. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa, kwa majina?
Kwa majina naitwa Fredo MC.
Okay, Fredo, niambie kipi kimekupa msukumo wa kuja siku ya leo?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kufika mahali hapa. Ni jambo la msingi sana kuwatembelea watu kama hawa wenye mahitaji maalum, hususan watoto yatima. Kwa mimi nimeguswa kama mwanajamii kutembelea watu kama hawa kwa sababu hujui kesho yake itakuwaje. Kuna watu hawakupenda kuwa mayatima, ila hivyo imetokea, mapenzi ya Mungu ndio hivyo, wamekuwa hivyo. Kwa hiyo na mimi nimeguswa kama mwanajamii kuja kutembelea sehemu kama hii, kutoa chochote kitu ambacho nimejaliwa hivyo.
Yes, bado tupo hapa na tunaendelea kuhojiana tujue mawili matatu kutoka kwa wadau ambao wamekuja siku ya leo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Joyce, mkazi wa Mafinga.
Wewe ni mkazi wapi? Sababu zipi zimefanya uje hapa siku ya leo?
Sababu zilizonifanya nije hapa ni kuja kuwatembelea ndugu zangu hapa, watu ambao wameachwa na wazazi, kuja kuwapa company kidogo na kuja kuwapa faraja.
Okay, unawaambia nini watu ambao hawajawahi kufanya kitu kama hiki?
Nawaambia tu wajitokeze, wawachukulia watoto kama ndugu zao tu, wanakuja tu, mchango kidogo, sio lazima ukatoa hela kubwa sana. Unatoa tu kidogo tu kwa moyo.
Okay, na kipi cha kuambia watoto hawa?
Mimi ninachowaambia watoto tu wakazane kusoma na wasikize walezi wao.
Majina?
Isli,
Isli, wewe ni mkazi wapi?
Mafinga, Iringa, Tanzania.
Okay, hebu niambie sababu zipi zimefanya uje hapa siku ya leo?
Actually naweza nikasema kwamba nilikuwa sijawahi kutembelea kwenye charity before, lakini naweza nikasema kwa kupitia vijana wenzangu Mafinga wameweza kunielekeza kwamba inabidi tuende kutembelea watoto yatima. Nimejifunza sana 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 kwa sababu sijaifika eneo kama hili. Nimewafeel watoto of course, the way wanavyoishi, the way wanavyofurahi wakipewa vitu. So mimi nimejifunza sana kwa hilo.
Unawaambia nini watu ambao hawajawahi kufanya kitu kama hiki?
Actually wafanye kwa sababu wanasema the more you give, the more you receive. Kwa hiyo wakiwa wanajitolea sana ndo hata Mwenyezi Mungu ana give back to you, kwa sababu huwezi ukawa unasubiri kupokea kila siku. Ni kitu kizuri actually, kwa sababu sio kwamba unapoteza muda au sio kwamba labda unafanya hivyo kwa sababu una kitu kikubwa sana, hapana. Kwa hiyo mimi niwaambie to make sure wanatembelea kwenye charity kama hizo.
Naitwa Hawa wa Mafinga.
Wewe ni mkazi wapi? Okay, sababu zipi zimefanya ujiunge na wadau wengine kwenye siku ya leo?
Kwa sababu ya kuja kuwatembelea wadogo zetu, watoto wetu ambao wameachwa na wazazi wao wakiwa wadogo. Kwa hiyo tumeona tuje hapa kuwapa faraja nini. Ndio hicho tu kilichofanya nije niwatembelee.
Okay, watu wengine huwa wanachukulia hii kitu kama show off, kujionyesha. Unawaambia nini watu ambao hawajawahi kufanya kitu kama hiki?
Hiki kitu sio kujionyesha, hiki kitu ni kujitolea kwenye moyo wako. Yaani kama hivi leo unakuja huku unakuta watoto kama hivi hawaonagi watu nini, mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukija kuwapa faraja inakuwa na wenyewe wanakuwa na amani kidogo.
Okay, nikushukuru kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Okay. Mambo vipi bro?
Safi, inakuwaje boss?
Kama kawa, kwa majina?
Naitwa Super White.
Okay, niambie kipi kimekupa msukumo wa kuja siku hii ya leo hapa?
Cha kwanza ni moyo tu blaza yangu, ni moyo, ni moyo tu. Ya, maana jambo hili bila moyo ni vigumu sana kuja, ila ni moyo. Nashukuru Mungu katupa mwemko, tumeweza kufika sehemu kama hii.
Okay, unaambia nini watu waliopo nyumbani au ambao hawajawahi kufanya kitu kama hiki?
Jambo la msingi ni kwamba kwanza ni kuwa na Mungu ndani yake. Hilo ndio jambo la msingi. Kisha kuwa na Mungu ndani yake, ukitambua kwamba ndugu zetu hawa wanahitaji sana faraja, ujue. Ya, kwa hiyo sio kwamba sisi tuna uwezo sana wa kuwapa chochote tulicho nacho, hamna, ila ni Mungu. Sana sana ni faraja, wanahitaji sana faraja, maana huko wanakula vizuri, wanaishi safi, ila wakiwa wanatuona ndugu zao tunawatembelea hivi, na wao wanajisikia raha, wanajisikia amani pia.
Okay, nikushukuru kwa muda wako bro.
Nashukuru bro.
Leo mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Jasmine,
Una umri gani?
miaka 10,
Unasoma darasa ngapi?
4.
Kipi umekipenda siku ya leo?
Nimependa kuja kuwasalimia watoto yatima kwa sababu hawana baba wala mama.
Okay, unawaambia nini watu ambao wako nyumbani na hawajaja?
Nawaambia hivi kwamba waje wasalimie watoto yatima na kuwapatia zawadi.
Aya, asante. Mambo vipi bro?
Fresh, inakuwaje?
Kama kawa, hebu jitambulishe.
Naitwa Emmanuel Yohanes Nziku, mkazi wa Mafinga.
Wewe ni mkazi wa wapi? Okay, sababu zipi zimefanya siku ya leo uje hapa?
Sababu ya kwanza ni kwamba tunapokuwa tunaishi katika uraia tu tunajua kabisa kusema kwamba kuna watu ambao huwa wanahitaji misaada yetu, kusema kwamba kama watoto yatima kuja kuwafariji kwao ni muhimu sana kuja kuungana nao kwa siku kama ya leo.
Unawaambia nini watu ambao huwa hawafanyi kitu hiki?
Ni kweli kabisa, lakini sio yani, unapokuwa unatafuta riziki lazima uwe unakumbuka wengine. Umeona? Kwa hiyo unatafuta kidogo, ukipata kidogo unakuja kwa nani hapa, afu kwa sababu riziki sio kwamba wewe ndio umepanga, Mungu ndo amepanga.
Yao, pia niko na mdogo wangu hapa ambaye amejitokeza siku ya leo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Eliet,
Eliet, unasoma darasa ngapi?
na 5,
Una miaka mingapi?
na miaka 10.
Miaka 10. Kwa nini leo hujaenda shule na umeamua kuja na sisi?
Kwa sababu nataka nicheze na watoto yatima, pia nifurahi na watoto yatima na kuwapa furaha.
Okay. Unawaambia nini waliopo nyumbani?
Naambia kwamba waje watembelee vituo hivi.
Aya, asante. Yao, bado tupo na watu tunazungumza nao, wadau ambao wamejitokeza siku ya leo Hits21 tarehe 21, siku ya matendo ya huruma. Mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje brother?
Kama kaa, unaitwa nani?
Naitwa Clever Ildefonsi Mafinga brother.
Wewe ni mkazi wa wapi? Okay, niambie kwa nini umehudhuria siku hii ya leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu ya kuweza kufika hapa salama, na kilichotufanya tumeweza kufika hapa ni kwanza ni kuungana na wadogo zetu, familia zetu ambao wana uhitaji kuliko sisi uhitaji tuliokuwa nao, na ndio maana tumeweza kujitoa na kujinyima kile kitu ambacho tunacho ili kuja kujumuika nasi hapa kwa pamoja.
Kipi unapenda kuambia watu ambao hawajawahi kufanya kitu kama hiki?
Napenda kuwashauri tu ni kwamba ni afadhali, yani unakuwa unajitoa au anajinyima kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amemjalia kwa mwaka mzima, kwa sababu hii ni muda mfupi tu ambao tunakuwa tumepata. Kwa hiyo kwa chochote ambacho wanakuwa wanacho waweze kujisaidia na waweze kuwasaidia watu wengine ili tuweze kuishi nao vizuri, kwa sababu hao watoto pia wanahitaji faraja ya kuwa nasi pamoja. Kama hivyo unakuta tumefika, wametupokea, wameenjoy. Kwa hiyo hata sisi kwa Mwenyezi Mungu tunaweza tukasema kuna baraka ambazo pia zimefunguliwa kuweza kujumuika na watoto hao ambao siku ya leo tumeweza kukutana nao.
Shukrani kwa muda wako.
Nashukuru sana brother.
Okay.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu. Tunasema asante sana kwa ujio wenu, mmeacha shughuli zenu, mmeamua kuja kutuona. Tunawashukuruni nyinyi nyote. Tunawashukuru pia kwa zawadi ambazo mmezileta kwa ajili ya watoto. Tunasema asante sana. Mungu awazidishie, awabariki pale mlipopunguza, basi azidi kuwazidishia zaidi. Asante sana, tunawashukuru.
Tunawashukuru jamani, tunawatakia safari njema. Najua mtafika usiku, kwa hiyo hasa Mungu awatangulie, msafiri salama.
Nyama ya ng'ombe, nyama ya bata, nyama ya chura. Kule Cheche Kofisa, Kofisa Langa, Kakashilanga, Kum Adende, Kum Adende.
Yes bwana, hii ni Hits21 na siku ya leo tulikuwa tunatimiza miaka 10 ya Hits21 na tuliamua kutembelea kituo cha watoto yatima hapa Makambako, ikiwa ni moja ya sehemu ya matendo ya huruma ambayo huwa tunayafanya kila mwaka tarehe 21 mwezi wa kwanza. Mimi naitwa Stino Tizi Mnyalu mmoja Rosafi, that's my name. Niko na bro hapa, nitapiga naye story mbili tatu. Mambo vipi?
I say inakuwa poa bro.
Unaitwa nani kwa majina?
Messianic Prophet of the Suffering Servant, Kush Papa.
Yote ni majina yako.
Ya, yote ni majina yangu mzee. Ya.
Hits21 leo wanatimiza miaka 10 ya kufanya matendo ya huruma. Wewe umeshiriki mara ngapi?
Nikiwa kama mdau pia wa Hits21, ni kama malango ya pili. Kitu kama mwaka jana au mwaka juzi tulienda Ilula. Mwaka huu tupo tena Makambako katika kituo cha Tumaini. Tunawashukuru sana wadau wa Hits21 wanapozidi kutushirikisha sisi pia tunapata nafasi ya kuweza kuona watoto wenye mahitaji maalum. Leo tumekuta watoto wadogo ambao wanahitaji faraja, wanahitaji msaada mkubwa sana. Kiukweli kama mimi kama Kush Papa nimefarijika sana kujisikia faraja kwa ushikamano ambao tumejionyesha katika siku ya leo na kujitoa kwetu na kuwa kama msaada kwa watu wengine na kuwafungua pia watu wengine pia baba.
Okay, kipi umefurahia katika kituo hiki?
Cha kwanza nilichofurahia ni malezi ya yule mzazi ambaye anawalea hawa watoto. Ukiwaangalia ni watu ambao hawaoneshi kwamba wana mahitaji, wapo flexible sana, yani wako huru sana, wamefurahi, wameenjoy. Mimi nipende kuwashukuru sana hao walezi ambao wanalea watu wadogo, sababu kulea watu wadogo ni kazi kubwa sana. Na pia kilichonifurahisha zaidi pia ni umoja wetu. Leo tumekuwa watu wengi, takriban alikuwa ananiambia DJ Tempe kwamba tupo kama watu 38 ambao mwaka jana kidogo idadi ilikuwa inapungua, lakini mwaka huu tumekuwa na idadi kubwa na tunaamini ya kwamba miaka itakayokuja kesho na kesho kutwa tutakuwa na watu wengi zaidi pia. Ni kitu ambacho kimenifurahisha ndani ya nafsi yangu pia.
Ya, kwa majina naitwa Mchelsi Alisia, wengi nadhani wananifahamu kwa jina hilo. Nimetoka na msafara mzima Makambako kwenye kituo cha watoto yatima. Nimeenjoy kwa sababu nimekutana na changamoto pia walizonazo wadogo zetu na kuinspire wewe ambaye haujaungana na sisi, wakati mwingine uungane na sisi ili ukutane na changamoto ambazo wanazipitia wadogo zetu. Mi nadhani mimi nyuma na watu wengi sana ambao pengine unaweza usishiriki ila ukatumia mchango wako ili kufanikisha tukio kama hili hapa. Kwa ni kushauri muda mwingine unapokuwa unaona kuna vitu kama hivyo tunavi-introduce kupitia status, tuna magrupu, unajiunga na sisi, tunaungana kama safari kama hii. Mwanzo tulikuwa wachache, leo tumekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kwa pamoja tunaweza tuwasaidie wadogo zetu.
Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Nzonze Boy. Leo ni siku ya Hits 21, ni kama sherehe ambayo ni Hits 21 ambayo imekamilisha miaka 10. Kwa hiyo sherehe hii tumeamua kuja kusherekea na watoto yatima Makambako, kituo cha Tumaini. So leo tumeamua kutoka na Hits Day kuja kufly na wadogo zetu kama familia. Pia ningependa kuwashauri na watu wengine waweze kuwa na kuingiwa na huruma, waweze kutambua kwamba kuna watu wanahitaji msaada au mchango kutoka kwao. Kuna watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo wanapokuwa wakifanya mishemishe zao watambue hilo, waweze kujitoa. Pia Mungu atawazidishia kwa kufanya hivyo.
Naitwa Sosten Kalinga na mimi ni mojawapo ya wana matendo ya huruma. Nimejisikia vizuri kuwepo na wenzangu, vijana wenzangu Kutoka Iringa Mafinga kufika hapa Makambako, kituo cha watoto yatima cha Tumaini. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Nasema hii ni neema kwa mwaka huu 2021 kuanza kwa tukio kama hili la kuja kwa watoto yatima kuangalia wenzetu wanaendeleaje. Mimi mwenyewe ni mhanga, ni yatima, sina baba, lakini nina uwezo wa kutafuta chochote